Habari ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa JM Online TV yenye kukupa updates mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Karibu tena, na leo hii moja kwa moja tunaelekea mkoani Mbeya katika wilaya ya Chunya ambapo kuna habari inayosema radi ya ua wanne wakichimba kaburi Chunya. Watu wanne wamefariki dunia papo hapo na mwingine kujeruhiwa mara baada ya kupigwa na radi wakati wa kuchimba kaburi katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Watu hao walipigwa na radi Jumapili Januari 9 mwaka 2022 wakiwa wanachimba kaburi kwa ajili ya kumzika ndugu yao aliyefariki siku ya Januari 7. Mkuu wa wilaya ya Chunya DC Mayeka Mayeka amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akiwataja waliofariki kuwa ni pamoja na Yohana James mwenye umri wa miaka 30, Paulo Mwasongole mwenye umri wa miaka 40, Swalehe Ibrahim mwenye umri wa miaka 23 wakiwa ni wakazi wa Chunya mjini na Boni Lauliano mkazi wa mkoa wa Songwe. Amesema kuwa Zuberi Muhana mwenye umri wa miaka 40 ambaye ni mkazi wa Chunya mjini aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Amesema tukio hilo lilitokea katika makaburi ya Kibaoni Chunya ambapo walikuwa wakichimba kaburi huku mvua iliyoambatana na radi ilipoanza kunyesha. DC Mayeka amesema miili ya waliofariki imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Chunya huku aliyejeruhiwa akiendelea vizuri na kuwataka wananchi watulie katika kipindi hiki cha maombolezo. Shuhuda ambaye alikuwa katika eneo hilo la tukio, Bwana Meshack Luvanda amesema wenzao hao walipigwa na radi wakiwa makaburini kutokana na mvua iliyokuwa imeambatana na radi. Amesema baada ya kupigwa kwa radi, polisi walifika katika eneo hilo na kubeba miili hiyo hadi hospitali ya wilaya ya Chunya. Endelea kuwa nasi JM Online TV kwa updates mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.